Of Political Parties, Madam Andelito, wakiwa na timu yake nzima. Hii safari imekuwa safari ndefu ya miaka 2 tukiandikisha chama chetu cha The Voices Party, na wametuonyesha professionalism tulivyokuja hapa. Sisi kama wanasauti tunasema asanti kwa kazi nzuri ambayo wao wamefanya. Vile vile kwa wana sauti popote walipo nchini Kenya, tunawaambia tuko ready, we are ready to make sure that we recruit our members many as possible. Na waahidi kwamba 47 Voices will be a party that will reflect Kenyan leadership going forward. Kwa haya machache, nataka kushukuru viongozi wote wanasauti popote walipo, the interim leadership of the party popote walipo katika nchi yetu. Tuambie kwamba leo tumepata cheti chetu cha kutukubalia tuuze sera zetu na tuandikishe wanachama. Sisi hatuangalii vyama vingine, tunajiangalia kama sisi. Sera zetu za wanasauti hatuzioni kwa hivyo vyama vingine. So tumekuja na sera zetu, ideology yetu ya chama ambayo ni nationalism. Chama chetu kinaguza kila mwananchi, kinaguza kila kabila, kila kona, kila kona ya nchi, kila county. Ndio tunasema chama yetu inaunganisha kaunti zote 47. Chama yetu haijatoka eneo fulani, chama yetu haijaegea eneo fulani. Chama chetu kinaunganisha 47 counties. Hii cheti ambayo tumepatiwa kwa leo imetupatia mamlaka mawili ya kuuza chama na kuandikisha wanachama. Tutajulisha wanasauti wote pahali pote walipo, ambapo watapata our head office. After head office we are going to do our recruitment katika kaunti zote, ambapo tunaanza on 16th of this month kuanza kuandikisha wanachama katika kaunti zote, zote za Kenya. Hii chama ni Wakenya ambao wana hamu ya uongozi bora, ambao wamepatana, ambao hawana rank yoyote, but ni Wakenya wanaopenda nchi yao, ambao wamepatana, tukaungana tutengeneze chama ambayo itakuwa chama ya Wakenya, si chama ya watu fulani, ni chama ya Wakenya wote. Hawa viongozi unaoona hapa, wengi wao, 90% of them hawajai kuwa kwa politics, kwa active politics, but ni Wakenya ambao wangetaka kuona nchi yao ikiendelea. So tumeshikana kama 47 Voices, kila county iko represented hapa 47 Voices.
At the country today. My name is Manyasa Jibril, the Secretary General of 47 Voices of Kenya Congress Party. Marks a new political dawn in our nation's history, one defined by courage, hope, and the bold spirit of young elders and young leaders determined to shape the future of this country. The successful provisional registration of 47 Voices of Kenya Congress Party is not just a legal milestone, but also a historic breakthrough in the Kenyan political destiny. The provisional registration of these parties depicts the onset of the new political dawn for our country, our nation, via the birth of this new political movement. For the first time, a political party has been founded, led and driven by young leaders who have been recognized under the laws of this country. This moment belongs to every young person with the interest of our nation at heart by championing real change via the participation in democracy. Our values are anchored in integrity, innovation, and inclusion. We are building a political movement that listens, that serves, and restores trust in leadership. We believe that a better country is possible, and we are ready to work for its not worth promises without action. As a Secretary General, I call upon all citizens in this country, young and old, to join us in this journey. Let us build a political culture that truly represents the voices and aspirations of our people. In unity and peace, once more, my name is Manyasa Jibril.
Florence Wanjiku Mathenge, the head of party communication, Nyeri County. And today I'm standing here on behalf of every young voice of a Kenyan, and I'm honored to affirm the provisional registration of our party, a bold, people-driven platform committed to reshape the future of this great nation of ours through inclusive, transparent, and visionary leadership. The Voice Party is born out of clear and urgent need for transformative politics that puts people before power, Solution before slogans and principle before principles. As manifested by our slogan, Sauti Kila Mahali, Voices Everywhere, and symbol of a silver bell, it is evident that this party is a coalition of patriots. Time has come to restore dignity, hope, and accountability to public life. Moreover, our mission is to provide a platform of Kenyans to speak their mind in transforming the country and to inspire, facilitate, and harness of Kenyans toward transforming their own lives and those of their children and of our generation. We are committed to open dialogue, constructive debate, and meaningful participations. In addition, we encourage everyone to follow us in our platform, official communication platforms, toward becoming part of this great party. Sauti Kila Mahali. Thank you all.